Hapa mjengoni Jumatano Michano hii leo tunafanya kitu tofauti kabisa.
Leo tunafanya so different.
Eh bwana.
Lakini pia tunashukuru sana.
Ala.
Tunabahatika kupata msanii, tunabahatika kupata hip hop jamaa fulani amazing sana.
Ndio. Freestyler. Salala.
Huyu jamaa bana, Mungu amini usiamini, huyu jamaa ni mkali.
Ah.
Nishamsikia sikia pale. Lakini kwa nini niongee? Na mimi yuko hapa.
Hakika nazungumzia mwamba all the way hapo hapa mwamba wa pwani, nazungumzia MK na si MK yule moja moja, MK nani vile?
Aha.
MK originali, sio bandia.
Eh bwana.
Ah.
Very nice.
Kwa hivyo MK mwingine ni fake, hiyo ni originali.
Hii yatoka zamani.
Mwakaba, karibu sana mjengoni mzee.
Bwana. Asante sana askari.
Inakaje bwana, anga zako wanasemaje huko?
Anga zangu wote freshi wanakubali, yani do ni venye tu, yani huku na huku pilika pilika
Hood gani hiyo? Ala. Ndio.
Mishemishe.
za hapa na pale ndo zinaleta mambo yanakuwa, lakini kila mtu kitana nikubali tu.
Hakika. Ndio.
Asante sana. Mita gani vile unatoka mita gani?
Mitaa Majaoni.
Majaoni. E bwana, mimi kwa video yangu ya kwanza ambayo nilimuona bwana Oi Oi amemposti, nazungumzia Black Mtengwa.
Majaoni, maja. Ah. Black Mtengwa ulimpost sio?
Hapa nikacha comment ya kwangu nikasema bwana, huyu namtaka sana aje studioni angalau. E bwana, anapiga vina vizuri, vyote vya kati na vya mwisho viko salama, na anazingatia lugha, hatusi kama vile vijana wa sasa hivi ambao wanatokea yeye anapiga hip hop ya kiukweli, hip hop ya
Ulimpenda eh. Ah.
Kabisa.
kishua mzee.
Unajua unampatia mtu kipaza sauti, badili aimbe vizuri, na muziki ambao wazazi wanasikiliza, watoto wanasikiliza, wana cast ndani words.
Ndio. Hakika. Ndio.
Lakini kama Black Mtengwa amemwamini sana akasema jamani, hebu muangalieni huyu.
Right. Yebo.
Na pia wewe Mungu ukasema kwamba huyu jamaa nimempenda.
Hakika.
Ashafika hapa Swahilipot.
Very nice. MK, hebu tupatie kitu.
Yo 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 yo, kwanza nalipo bomdo kisha naanza kumwaga nagara na beat tight kama baika na paja nakupa hii wewe sikiza ladha ni M to the K.
Tupe kitu.
Aha, hivi ndo naja, huu ni moto wa mistari, moto wa mizani na washa pale popote pate sikia burudani kileo so kizamani, I'm strong nimejihami na kwa bado nikiwapa yanasema kama nini, hii flow iko makini na nazidi kujamini, nipo juu sidari chini kama mbingu na ardhi, wanasubiri subiri uone kansanguka mshikaji, bado natia nia liposhika seza chia naelimisha naro moja leo hata kesho pia, sigi mtu kabisa naumiza tu changu kichwa na najirekebisha mistari pate marika kama sifa za piano, gita matarumbeta taratibu ndo naweka mziki hauhitaji pupa
Ai. We. We. Right.
Ai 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 ai
wewe bwana
Ndio.
ai.
Munga
Ha. Sana tu.
sana ile
Hey!
Yote ni freestyle hiyo.
mbani hiyo ni freestyle yani.
Mimi sijapata kuona haki ya nani, sijapata kuona. Tangia mimi nakwambia kweli MK.
Ala.
Mimi bwana nimekuwa kwa tasnia kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Sijapata vile unachana mzee, uko mkali.
Huku kwetu Mombasa bana, inasemekanaga kwamba ni ngumu sana kupata wasanii wenye kaliba kama hii. Watu ambao wanaweza shuka na biti vizuri. Aisee, paka naangaliaga baadhi ya video za Bongo kule, nasema aisee, Bongo wanajua. Kumbe huku kwetu vipaji vipo.
Ai.
Vipaji vipo
Mzee, unaonaje wana huku kwetu freestylers wako mbali na wewe sasa, ama bado wanaboronga boronga?
Ama wanazingua zingua.
huku kwetu, yani nikiangalia hivi freestylers wako, lakini tuseme hawako serious.
Ndio. Ndio. Ala.
Hawako serious.
Alright. Seriousness kwa freestyle nataka nini na nini? Wewe uko na nini na nini? Wewe uko na ufahamu wa kitu gani na gani? Ni kwamba unajichanganya mtaani ama ni vitu gani ndo unapata kwamba huyu freestyler ako very serious?
Nidhamu nini?
Vitu ambavyo vinafanya freestyler aonekane yuko very serious ni kuamini kwa kuwa kile kitu unachoamua kukifanya unafanya, unatunga kuhusu kitu, unajua unatunga kuhusu nini.
Ndio. Ala.
Si eti
Okay.
Alright.
unafanya mziki tu kwa sababu watu wanafanya mziki.
Ah.
Very nice.
Asante sana MK bwana, kwa haraka sana. Je, rap ni nzuri ni ile kwamba lazima ukas ndani utukane ndani ndo rap nzuri? Maanake unajua wasanii wengi wakirap lazima mtu atukane tukane ndani ndio inaonekana ati hip hop si ya wanyonge sijui nini.
Kimarekani Marekani hiyo.
Sio lazima matusi.
Ala.
Kwa hip hop si lazima matusi, lakini unaweza tu weka tu yani mambo yale ya kiuni kidogo inaonekana tu yani kuwa ni hip hop, lakini si lazima utusi.
Very nice. Ala. Wanasema hip
Hip hop sio matusi.
hop kwamba si ya wanyonge mzee.
Hip hop sio wanyonge na hip hop sio matusi. Na hip hop ni kizazi cha kuelimisha.
Very nice. Bwana, sasa hivi yupo mjengoni pa MK Mwakaba all the way kutoka maeneo ya Majajani kama sijakosea, Majaoni.
Majaoni
Majaoni ile barabara Shanzu ile.
kabisa.
Kule kuitwaje kule ile mitaa Utange.
Utange.
Very
Kama ni
Utange, ndio ndio
nice.
Utange kule mbele
ndio.
Kwa wanangu sana kina Fami, kina Utange Cool Kid 6HR pia anga zake kule Kashani Kashani.
na Tricks.
Kama kawaida msikilizaji, hapa ni Jumatano Michano ndani ya Swahilipot Drive, Swahilipot FM kwa ujumla. Ukizingatia kwamba hapo na michano unapata michano Halisi kutoka kwake MK Mwakaba all the way kutoka maeneo ya bwana, maeneo Tange Tange kule, representing Mombasa Hood, ndio kitanda kusema.
Majaoni.
Bila kusahau kwamba hapo hapo unapata freestyle kalikali fresh kabisa mubashara zaidi. Popote pale ulipo, nambari unakuja nakuja moja kwa moja hewani ni 0700917917 ama nambari ya WhatsApp ni 0700917917. I say MK uko na vina.
Vina viko,
Uko vizuri sana. Naam.
Vimetosha.
vina umalizi.
Wasema biti yoyote ukipatiwa wewe unaua.
Hebu Munga, unaweza kumpatia biti nyingine moja kali?
Ami.
Unagaragaza. Mimi nampatia.
Bora unipe hip hop tu.
Nampatia kitu hicho.
Wewe mpatie, mpatie.
Hiyo unaonaje?
Sana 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 bro. Yeah. Yeah. Oh, sikia, eyo, eyo nimekita nange mara na flavor za kubamba, kichwa bado kina hisia, hamna mbuzi kuruka kamba, rhymes zino zito soka misemo ya kangaroo za kila usiku kucha, makini vina kupanga nimeganda na wapeleka kimtindo mnaruka kwanja, so kwamba eti ntaroba kisa kuna wakari kwanza, enzi mimi ni mjanja uliza babu makaranga, hii sound inasikika ni kama vile harufu ya ganja, nimeshafunga mkanda nataka panda muulize Mr.
Hey.
Munga, nimeshatoka mbali na saa bado naunda na natafuta mavumba usiniletee.
Ai. Ai, ai, ai. Leo imewaka moto sana. Unajua hapa nyuma kidogo nimeambia jamaa fulani atuletee fire extinguisher.
Eh bwana. Ala.
Kumewaka.
Eh bwana.
Ai.
Amekuja amekuhakisha bwana mwamba anajulikana kama MK Mwakaba.
Ah.
Aise mwamba ambaye ananata na biti anajua kuna umahiri freshi, lakini nataka kujua labda safari yake inakaa namna gani bwana.
Ikoje koje?
Eh bwana MK, hebu tuambie bwana binafsi kwanza hii MK ilikuja kujaje? Maana MK wapo wawili sasa hivi. Wewe unasema wewe ulikuwa MK original. MK ilikuja kujaje? Ndio.
MK ilikuja kitambo sana hii jina ya MK,
Ala.
Songea karibu.
kulingana na mimi mwenyewe.
Songelea mic tu ndio.
Kulingana na mimi mwenyewe pia mahali nilikuwa nikisoma, nilikuwa kwa majina yangu kamili mimi mwenyewe naitwa Mwakaba.
Right. Ah, yeah. Ndio.
Ndio hiyo MK ndani.
Isha kujia hapo.
Ishakuja hapa.
Ala.
Mwakaba.
Oh, kwa hivyo umetoka kwa jina lako.
Alafu kwa jina langu na babangu pia anaitwa Mwakio.
Ndio.
Sasa hii ikaja Mwakaba Mwakio mpaka nikaona hapa acha nichukue hizi leta niziambatanishe ziwe MK, zikawa MK.
Ah. Ah.
Na mpaka sasa ndo originali nilitia juzi tu kwa sababu nilisikia kuna MK
Shakuelewa. All right.
Oh.
wakati MK niko nikaifeel pain,
Ah.
Sasa uko
Okay.
ikabidi nikaongeza original
mbele yake.
Ndio.
ndani.
Hala, inakuwa rahisi.
Unaelewa?
Na hiyo inaleta maana fulani barake ukiangalia oi inazungumzia Black Mtengwa alikuwa ndo bosi wake MK hapo mwanzoni.
Black Mtengwa, eh.
Sasa hivi wakati alipotoka tu hivi ndo yeye akaja akakuposti, yani kuonyesha kwamba MK original ni mtu fulani.
Ndo huyu hapa sasa.
Binafsi wewe huoni kama inaleta uhasama kati ya wale yule MK yule na huyo bosi wake mwenyewe ambaye alikuwa bosi wake nini?
Na wewe mwenyewe.
Oi oi.
Tuseme kwa kifupi, mimi siwezi jua mahali wametoana wao na siwezi ingilia, lakini nilifurahi nilipoona Black Mtengwa
Ala. Very true. Hakika. Ndio.
ameniweka kwa page yake, na nilisikia raha na najua Black Mtengwa ni msanii mkali, hata MK mwenyewe akomboi hapo.
Kwa page yake. Very nice.
Asante, asante sana.
Ala, very nice.
Sasa kwa haraka sana pale MK originali. Unajua lazima useme originali mwisho.
Yep.
Bwana, imetokea kwamba Mungu hata wewe pia ni shahidi, umeona kwamba rappers wengi sana wanafaidika.
Hakika, hakika. Very true.
Unaona wako kwa events nini, wanafaidika na hizo kuimba kwao, wanalipwa vizuri. Bwana, huyu rap yako unaona kwamba imekusaidia pahali pengine hivi, manake talent yako ni ya juu sana.
Right.
Talent yangu kweli ni ya juu bro, lakini sasa bado sijaona mafanikio yangu kwa sababu kulingana na bado sijajitafuta fresh kimziki, na pia sijapata mtu wa kunishika mkono kama venye yani nimepata mwenzangu kama vile vile ni msanii.
Ala. Hali bado hazijaingiliana. Yeah. Right.
Wajua katika si wasanii huaga pia kuna gere vile.
Yeah.
Inaweza kuwa mwenzako ni mkali na ukamwonea wivu, lakini kulingana na hii hope wamenipa Mtengwa, haki
Hakika. Oh. Ndio.
Tayari.
walai yani nitasema ni mtu mwingine wa maana sana.
Ala. Binafsi labda ishatokea ukakaa chini ukasema acha niingie studio, na lini umepeza kuingia studio mzee? Maanake kwa uwezo wako huu mimi nataka kuamini kwamba unafikia zile anga za kina Trix HR.
Hata huyu jamaa anapita.
I know kwa freestyle bana we ni mkali.
Ndio.
Ishatokea labda umeingia studio ama lini umepeza kuingia studio binafsi? Kuingia tu studio kuangalia mazingira na namna gani?
Mandhari.
Kuingia studio nimepeza, yani tuseme nina kama wiki 3 hivi, manake hii juzi nilivyopostiwa na Black Mtengwa, kuna vijana walimind ile freestyle wakasema wanataka kupiga na mimi, ndo tukapiga nao nyimbo moja.
Yeah. Oh. Ndio. Ala. All right, wow.
Oh, tayari ushapiga nayo nyimbo moja.
Nilipiga nao nyimbo moja juzi. Wana
Nazungumzia Bongo kule Tanzania. Yupo msanii anajulikana kama Black Mtengwa. Anajulikana kama Kadonondo. Mwamba ambaye mnafanana kwa muonekano lakini yeye ni freestyle mkali. Na ukiangalia ni freestyle ndio ilimtoa kwa game, ikaja ikamweka kwa limelight, ikamulika mwangaza fulani huo, kiasi cha kwamba mpaka ameitwa interviews za kuhesabu kadha wa kadha. Binafsi labda una mpango gani labda ili mradi uzidi kuonekana na freestyle ya kwako zaidi na zaidi na zaidi na zaidi?
Kuonekana kwangu zaidi na zaidi na zaidi, basi Munga tuseme ni mambo kama haya yani.
Yeah. Ala. Ala.
Uzuri uzuri kama huu kidogo nini, kipatana na presenter kama Munga hivi na rafiki yake hivi kidogo mambo yananyoka.
Ndio. Yebo. Right, ndio. Kabisa.
Mambo yanakuwa sawa.
Kabisa.
Kwa hivyo hii kauli yangu nikisema kwamba MK kwamba mitandao ya kijamii inasaidia sana rapa awe juu, ni sawa?
Kabisa ni kweli, hapo sikatai, hapo nakubali.
Sasa mbona ushachukua hiyo fursa ku mwenyewe ama haujapata simu ya smartphone bado kurekodi, kurusha vitu vyako hewani nini vitu kama vile?
Bado sijaanza. Sijaanza, sijarusha kitu chochote hewani.
Okay.
E bwana, hapa ndani ya 91.7 FM ni Mombasa, Kilifi kwa vifungo vyake msikilizaji. Aise yupo MK ako hapa anazidi kutupatia freestyle kali kali, ukizingatia kwamba ni mwamba ambaye tunataka kumpeperusha juu, tumpatie nambari moko kabisa katika freestyle session, ukizingatia kwamba ni mwamba ambaye ako na umahiri sana wa kucheza na lugha, kucheza na maneno kwa njia moja ama nyingine.
Hakika, hakika.
Hapa kwa mara ya kwanza kabisa amefika ndani ya Swahilipot Drive. Jumatano Michano ise itakuwa ni bora zaidi angalau tukapate kupata japo tabaruku kidogo ya freestyle kidogo. Aise azidi kutupatia burudani. Ama vipi MK?
Ai, hebu mpatie.
Uko tayari MK?
Na niko tayari.
Mpatie.
Twende zetu. Anasema beat yoyote yako poa.
Hata tarabu, hata kaswida.
Mimi nampatia beat ya Professor J. Twende zetu mzee.
Yo. Yeah. Ukweli ufichwi na sijui ni msifu vipi. Ana mavutio ya nguvu kila sehemu, yubira amekamilika, yuko fiti kwa kifupi na mpatiki, yuko smart kila wakati na nashenza almasa na nimaliza kila kukicha romana nazidi kumpa sifa. Umbika kiafika kwake nimekufa kabisa, napenda navyomakinika. Pete kumvisha roho yangu ipate ridhika, ananipaga wisha, anatatanisha washikaji, anapopita ni msupa huyu kipusa. MK amenigusa sifungi pua takishuta.
Oyo! Twende zetu, twende, twende.
Haya.
Nikimaliza na simalizi na anza mistari kwangu stanza, unapenda sana kuja kwa Munga upate vielelezo vigezo, bado kwangu kuna maelezo.
Ala.
Tuliza boli, acha mapepe, hapo umefika. Rap tukupe, tukupige mateke matukusimamishe, tukoneshe kwamba sini zaidi ya polisi.
Ai. Twende zetu.
Ai.
Beat ya pili, beat ya pili, beat ya pili.
Yo, yeah. Yeah, ni MK originali so bandia. Napotema kwenye mic wanakunja mikia, sikia haujawahi sikia, hii nakupatia track moja kali wazimu, bonge la idea, rhymes ziko fresh ziko shega so bandia, sikilizia for this time tunabambia, hakuna kutoka ndani ya game, nimestiki tananga nimegana ni kama Masai na shanga, track na bamba kipungika ndo natamba na watupa na warusha nazungusha kima ujanja, kiki na koroga tumbo hadi unanyamba, level ziko juu wa this kiza kinanda, tunawapigisha vitu heavy mpaka wanashangaa, bado na flow skiza hip hop hardcore na wamsho singizini navowika kajogo, nite MK Mwakaba bado naleta show bongo tele mosho shada, huku turamekidona yenye ladha mitindo hey, na vuruga Kenya Uganda Tanzania ni south na pasua kila kono tanisikia, hauwezi nitambia ukibana nitapita pia, kama haujui basi mimi nitakujulisha, sina gobaya one love ndo namaanisha, nazidi chakarika nikomeshe kuazirika, kwani kumeharibika na kumekuwa kuna tisha, sodawa ni kuchapa chapa kazi kiuhakika hadi jasho tiririka, kupata na kukosa yote ni ari ya maisha, usikate tamaa usife moyo kijana, zidi kukazana, iko siku itafana, mombe Maulana kwa sana dili zitapatikana, tunawana vibaya kisa ni mkwanja bana, marozi nabadilika zinaingiwa na unyama, Mungu Baba Mungu Mwana Mungu Roho tazama, mpaka saa nilipofika ndo hisia zote natema, spigi pose na stoema naendelea kumimina, spendi madharau Man, muhimu kwangu ni heshima, na ndo maana na wakosha na vina vya kiutuzima.
All right. All right. Oh yeah. Roho Mtakatifu.
Iko wazi kwamba kunifika mi hawatodima na wanyamazisha na vitu pina wenye vitina chaperari kama spice mosmos na sina kasi kiza vas navyoporomoka kwenye mic uta bounce utapungika na ili track matapishi yako tight zaidi boy kanavyo fight check na rise na do vile mi na think twice niwe nice kama tam tam utakuja kabla hujambiwa kam kuona navyofanya vituko yani paka unakoma.
Oyo. Ai. Ah. Ndio. Ndio.
Check na nona naunda bunda kila kona na wacha hoi na viru vikali ile kinoma vile nakuja tu na hii mtanijua mtanitambua siji na kifua taranta naijua mchizi na kamua vile na waka kama jua uwezi gundua life bila kujifua amua ni kama shore kumzengua familia kuibagua chagua peponi ama kuungua, hapo ndo utajijua.
Ala. Ala.
Tupo na mda kiasi beleni hatutokuwa cause hakuna mwenye imani ya kujifufua, nothing but prayer.
Ai.
Wanga
Oyo.
Ai, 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 ai.
tunawakemea, salute kama kawaida, ibendera na pepea eyo munga na jis
Oyo.
Ai, ai, ai.
bado mi naunda na kuja kima ujanja na watengeneza ukija vibaya na kupiga tamabunda, siwezi tukana kwenye rap na wapa
Ndio. Okay. Okay.
Ah.
Oyo. MK Mwakaba.
Mimi ameni-inspire sana sana sana.
bwana
Ai.
Mwamba anatisha kinyama aisee. Anatisha. Aisee baba unaua.
sana jamani.
Unatisha kinyama mzee.
Mjomba, vipi bwana? Una
Freestyle unajua inaweza kukupatia maokoto vibaya sana.
tena sana.
Unachukua tu speaker kwako, bora iko na maiki, beat iko ndani juu kwa juu, unaanza kuingia bana mtaa baada ya mtaa. Chaka tu chaka. Binafsi unaanza kushika dogo wako hapo na kushikia speaker, wewe binafsi unapiga tu, unaanza tu kuchana mdogo dogo tu.
Munga, hata unaongea mbali. Ni kupata speaker na mic aende tu town hapa aanze kutembea jamani na mrekodi akienda tu pole pole.
Ah, wewe utazoa.
Ah, mjomba, uko vizuri sana sana.
Utazoa baba.
Mimi nimekuambia na nitarudia tena. Sijapata kuona brother. Maanake is almost 2 minutes jamaa na flow anaenda tu, anaenda tu, anaenda tu, hata hakuna kustama, hakuna kupumua.
Hapumui. Hapumui mwamba.
Ai.
Really.
Aisee, uwezo uko nao mwingi, aisee, zidi kupiga mziki wa hip hop kwa ujumla, ukizingatia ni mziki ambao pia ni si wa wanyonge, ukiweka akilini kwamba ni moja kati ya mziki ambao unahitaji sana uzidi kusukuma kwa njia moja ama nyingine. Binafsi MK nafikiri MK halisi ama MK Origi, nafikiri uko na baadhi ya wale wasanii ambao binafsi kwa hapa pwani unawakubali kwa mziki wa hip hop. Nazungumzia labda kaunti mbili hizi, naweka akilini hapa Mombasa na upande wa Kilifi County, labda kuna wale baadhi ya wasanii ambao binafsi unawakubali both kwa freestyle na pia recording artists. Unakubali wasanii gani na gani wa hip hop?
Mi wasanii nawakubali hapa Mombasani, tukianza hapa county kwetu tayari hapa tayari sawa, nitakuwekea Kanibali huko juu
Ndio. Right. Ndio. 001. Yeah.
Toto kibao.
Ala, Cannibal.
sawa.
Right.
Alafu sitopenda kumsahau mwanangu Mtengwa pia sana, ile mbaya tena.
Eh bwana, Black Mtengwa. Oi oi, ndio.
Alafu tukienda upande wa California
Ndio.
kuna Street Major na Sha Big Daddy.
Ah.
Shabiki watu wa baba Kambwa.
Bwana. Bwana.
Eh bwana, very nice. Bwana, shukrani sana kwa kuja mjengoni mazee.
Au si?
Manake umekuja umezidi kutupambia pambia bana hewa na nataka kuamini kwamba wapo wale ambao wamekusikiza kwa njia moja ama nyingine, wamepata kuona uwezo wa kwako, na pia hizi video kama utakuja sikiliza interview yote pa msikilizaji, itakuwa unazidi kuzipata maeneo ya YouTube pale, itakuwa unafika pale swahilipotfm, dondosha pale Swahilipot Drive, jina la kwake MK Mwakaba ama MK Original, itakuwa unapata kuona jinsi alivyochana bwana umwamba hapa.
Original, original. Kwa hivyo
Bwana, vipi Munga, siwezi pata freestyle ya mwisho tu yani.
Ai, mbona unaweza pata mzee, unaweza pata hata usiwazi.
time imefika kweli? Inaweza. Alafu ukipata hivi alafu unatuambia tu pale maybe
Unataka biti gani? Maana sasa mimi nimeona nikikuchagulia yoyote haubugi. Unataka biti gani?
hata kaswido unapiga unasema
Unataka biti gani?
Nipe yoyote unaojisikia nao.
una instrument ya tarabu.
Ile unaojisikia nao.
Munga, una instrument ya tarabu.
Eh? Asiwezi patia tarabu, nataka tupate instrument fresh. Eh bwana, inapumua.
Bora usiweke tarabu.
Ai, inakuwa amazing tena sana msikilizaji pale unakuja hewani. Bwana, namba ya simu kwa 0732917917 pale.
Yes. Yebo.
Unaongea na sisi, unatuambia tunasikiliza ukiwa wapi, maeneo gani, lakini kazi zako ziko vipi? MK Original.
Hakika.
Tumebahatika kuwa naye ndani ya mjengo msikilizaji, one of the best, one of the biggest artist.
Yebo. Ndio.
Umemsikia tayari.
Eh bwana.
Wewe tu unatuambia tu akoje.
Anakaa namna gani?
Uko na shughuli zako unataka kumuita, yuko hapa.
Right. Ndio.
Unatuambia, inakuwa rahisi sana. Pia anapata opportunity, anakula kupitia hip hop, au sio? Haya.
Hakika unajua mziki wa hip hop ni mziki ambao sio wanyonge. Bwana, sasa hivi itakuwa ni hip hop kwa raundi ya mwisho kabisa. Yule ambaye atakuwa hajapata burudani na namna gani, ndio hii basi unapata papa tamashani. Nazungumzia Swahilipot Drive ndani ya Jumatano Michano, ukiwa na Mimunga sauti teule siku zote imekuja na nguvu za kula kaa.
Nite Mnyamwezi, nite Bawaziri, msikilizaji, bingwa wa viporo kinita, nitaitikia.
MK, wacha wako mzee.
Yo, yeah, sikie, niko na Munga ndani ya nyumba.
Ndio.
Yeah, wananita MK mwana wa Mwakaba, wale vishingo vibaka wote mina wazaba, siogopi yoyote isipokuwa Mungu Baba, na skang bila wogo bongo tere mwisho shada na mwaga na kanyaga, sikiza kiki hisoraga weni MK bado na wapa sija mada mistari yangu wazimu, hata kwa gonjwa ni tiba, lakini kwa wanafiki na wachoma zaidi mwiba, ndo maana wataki sikiza, wanajua itawaliza na wawezi kulipiza, na sisitiza mimi forever, naendeleza naweza naeleza sizitereza, kipaji kinajeneza, shukrani kwa Ebeneza, kwa nilianza hii sana nikiwa ndani ya gereza, niliposhikwa na drugs kiba Uingereza, kwenye case nikatoka nikacheza nikawaweza.
Oyo. Oya. Oyo. All right. Aya.
Ha, na bado tu nateleza kama hawezi nishika, hawezi nifata, MCs na waka, niko mbio niko faster, check na kuja kasi, karisasi sije upesi karisasi, kiwa mbele nitakuas, makinika nikupe verse in case ukitaka tu kudance uwe fresh mfukoni ukosi cash.
Ndio. Ala. Ndio. Twenzetu. Ai.
Ai.
Bwana noma sana bwana, nakupata nani kama nani katika mitandao ya kijamii mzee? Katika mitandao ya kijamii huko kuna account yote labda ya
Au si?
Social media, Facebook hivi nini?
social media hivi. TikTok.
Labda mambo na TikTok hapo, Facebook, YouTube bado sijaifungua, nataka nikifungua YouTube niyo nimeachia track.
Ala. Very nice. Wanakupata kama nani kwa mitandao ya kijamii?
Facebook, amesema Facebook.
MK Mwakaba tu.
Hivyo hivyo tu yani.
Hivyo hivyo tu.
Asante bwana. Aisee bwana, tuzidi sana manake mimi naona kipaji chako kinaenda mbali sana.
Sure yeah.
Tutahitajiana kwa njia moja ama nyingine, labda kwa events ambazo zitakuwa zinatokea kwa njia moja ama nyingine, wakuja wapatie watu burudani. Nazidi kuinua jina la kwako huko upande wa kule, lakini pia ukiitwa hapa mjengoni unafika kama kawaida. Mavipi?
Sasa kaka, shukrani.
Ushasema bwana.
Pamoja, pamoja.
Bwana anajulikana kama nani huyu? Chrome Koromeo bwana ameacha ujumbe kwake hapa.
Anasemaje Chroma?
Itakuwa sifanyi fresh nisipo usoma, manake umekuja kwa njia ya kipekee sana.
Anasemaje?
Umedondoka pa, acha ni usome. Anasema kama ni mkali mpeni neno maskan achane nalo.
Okay.
Umesikia? Lakini neno maskan, piga freestyle alafu utaje maskan ndani.
Maskan.
Yaani sifia maskan, manake ofisi yetu inaitwa Maskan hapa ndani.
Hapa ndani inaitwa Maskan.
Bwana Maskan.
swahilipotfm Maskan hapa ndani.
Bwana.
Mjengo unaitwa Maskan.
Freestyle bwana, huyu anajulikana kama MK Mwakaba. Msikilizaji popote pale ulipo unapata bwana michano mubashara zaidi kutoka Jumatano michano pa ndani ya Swahilipot FM. Unapata zote vibe na jambo vibe la kustajabisha mzee.
Ala.
Twenzetu.
Chroma nasikia, twende.
Yeah. Swahili FM maskani, ukija tatupata si tuko nyumbani.
Huyo Swahili maskani.
Swahili FM maskani, ukija tatupata si tuko nyumbani.
Ukija tutupata tu. Haya.
Sema Swahili FM maskani,
Haya, huyo maskani.
Ukija tutupata tu.
ukija si utatupa tuko nyumbani.
Maskani.
Swahili FM maskani,
Maskani.
Ukija tutupata.
ukija si utatupa tuko nyumbani.
Maskani.
Niko na Munga, niko na mchizi wangu yule najita Ayo, hakuna wasiwasi, every day tunamwaga vina vina na tuko na MK originali.
CJ. All right.
So bandi ya MCs niko fresh bado mimi nararua, napaswa njia, napaswa chaka, navuma, nawika, nasikika, natambulika, kubalika paka East Africa.
Ndio.
Nani atashika kama mi?
Hakuna.
Hakuna, nimeshazuka raundi hii mutaguna guna, ntawapaka paka mchanga, niwapake tope niwalaze kwenye banda kama kuku wa kideri.
Ndio. Ala. Ndio.
MCs niko fresh, kwanza mimi napaswa reli.
Huyo.
Hai.
Kamkuja vioja, piga vitu vitamu mpaka wanga wanaloba.
Twende.
Tuko makini kwenye hizi vina, hakuna wasiwasi, bado tunatema stima.
Huyo. Ndio.
Wanachomeka wanaungua, wale wanaotufuatilia bado watajua si ni nani.
Huyo. Asante bana, asante.
Tuko mbali mbali we.
Very nice. Very nice.